Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya leo tumekutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo biidhnillahi taala tunawaleteeni darasa zuri kabisa, darasa ambalo na imani kwamba kila mmoja wetu atakayesikiliza na kufuatilia basi kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata. Na leo darasa yetu tunasema mambo manne haya hayafanyi isipokuwa mtu aliyerogwa. Mambo manne haya hayafanyi isipokuwa mtu aliyerogwa. Ndugu yangu katika imani, yasikilize haya manne kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu huenda manne haya ukawa nayo wewe, au huenda manne haya akawa nayo ndugu yako ama jirani yako. Endapo utayafahamu na kuziona ishara hizi ama dalili hizi, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kujua ndugu yako ana shida gani, ana tatizo gani, na ukaweza kumsaidia biidhnillahi taala, kwa sababu yenyewe haya si mazuri, ni mazito na ni mabaya mtu kama atadumu na kuwa nayo haya mambo. Kwa hiyo twende sambamba ukayasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho na uweze kuyafahamu. Na kuna baadhi ya watu wanapenda sana kusogeza video mbele, yaani mara 10 ukaifuatilia mwanzo mwisho, namba 1 mpaka namba 4, ili ukapata kitu kilichokuwa kamili kuliko ukarusha hii video kupeleka mbele. Kuna faida nyingi hapa katikati utakuwa umezikosa. Kwa hiyo nakuomba video hii ya leo usiipeleke mbele, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida ya kufahamu mambo manne haya ambayo mtu kama atakuwa nayo basi mtu huyo amefanyiwa sihiri. Ndugu yangu katika imani, na niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli hii lakini bado hawaja subscribe, hebu subscribe kwa sababu kuna faida nyingi na kubwa zinakuja huko mbeleni biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuiangalia mambo takriban manne, na sitaki nikutawilishie muda wako mrefu, twende moja kwa moja tukaanze kuyazungumza hayo manne. Lakini kabla sijazungumza, kwa wale ambao wana maswali yao ya private, basi nambari ya simu ni 0713 81 11 46, ama Vodacom ni 0793 052 052, 0793 052 052. Twende sasa inshallah tukaanze kuiangalia haya mambo takriban manne. Jambo la mwanzo kabisa, adamu alqudrat ala simai aladhana. Jambo la mwanzo kabisa ambalo ukimuona, ukimgundua jamaa yako ana hali na mazingira kama haya, kufahamu kama huyu amefanyiwa sihiri, basi jambo la mwanzo kabisa mtu huyo anakuwa hawezi kuvumilia, hawezi kusikiliza, inamkera pindi anaposikia adhana inaadhiniwa. Yani huwa hapendi kuisikiliza ile adhana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inamsumbua sana na inamkera sana. Tena muda mwingine akisikia tu inaanza kuadhiniwa, basi muda mwingine hata kutoa misonyo, kusonya kabisa, yaani hujisikia karaha sana akisikia kitu kama hicho. Ukimuona ndugu yako, ukimuona jamaa yako na mazingira na hali kama hiyo, basi haraka sana ndugu yangu, nenda kamsaidie, kwa sababu hiyo hali sio nzuri. Ni hali ambayo yaonyesha wazi kwamba mtu huyo ndani yake amefanyiwa sihiri. Lakini vile vile achilia mbali kusikia hiyo, kusikia karaha, muda mwingine hata ikiadhiniwa tu, basi muda mwingine hujisikia kama vile kichwa kinamuuma, husikia kama maluelue tu hivi, yaani aliyomtokea kila anaposikia adhana. Muda mwingine mpaka moyo unamlipuka na kwenda mbio kama vile amesikia kitu cha ajabu. Ukiona mazingira na hali kama hiyo yanapatikana kwa ndugu yako, ama alama hizo anazo ndugu yako, basi haraka sana msaidie, nenda kampatie tiba inshallah, ili Mwenyezi Mungu amtoe katika hiyo hali aliyokuwa nayo na aende katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo hii ni ishara na ni alama ya mwanzo kabisa katika zile alama nne ambazo leo tunakwenda kuzungumza, kwamba ukimuona nazo jamaa zako alama hizi anazo, basi haraka muwai, Kwamba huyu tayari ametendewa biidhnillahi taala, kwamba huyu amefanyiwa sihiri. Hiyo ni alama ya kwanza katika zile alama nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Alama ya pili, alihtimamu binadhafati, yani alama ya pili, huyu mtu mara nyingi huwa anapenda, yani huwa hapendi kujiweka katika hali ya usafi. Ukimwona jamaa yako wewe kukata kucha zimekuwa kwake mtihani, kujiweka katika hali ya unadhifu kwake imekuwa mtihani. Mara nyingi huwa anapenda kuwa mchafu pasi na sababu. Ukimgundua mwanzoni alikuwa hana mambo hayo, yani mwanzoni hakuwa na tabia hizo, lakini ghafla ukamkuta muda mwingine kukoga hataki kukoga, muda mwingine akaamka mpaka siku mbili hajatia mswaki wake kinywani, muda mwingine nywele ukimwangalia zime, yani hapendi yani mazingira tu. Ukimwona mtu na hali hiyo, shehe wangu, basi haraka sana muwai, haraka muwai, pengine huenda huyu miongoni katika wale ambao wamefanyiwa sihiri, kwa sababu mtu alifanyiwa sihiri miongoni mwa alama zake huwa anapenda sana mazingira ya uchafu, mazingira ya uchafu. Utakuta hata ndani mwake kufagia afagii, mazingira yake ukiangalia sio mazuri. Ukienda ukimkuta ndugu yako na hali kama hiyo, basi haraka sana muwai, muwai, nenda kamsaidie. Pengine huenda huyu akawa ni mtu ambaye miongoni katika watu ambao wamefanyiwa siri. Kwa hiyo haraka chukua hatua, nenda kalifanye kazi jambo hilo. Na hiyo ni alama ya ngapi? Hiyo ni alama ya pili katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Kwa hiyo na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri, na imani mpaka hiyo utakuwa umeishika na umeielewa vizuri hiyo alama ya pili. Kuna mambo kidogo yaliingiliana hapo, inshallah tusameane. Hiyo ni alama ya pili. Sana rekodi hapa liko nje. Hiyo ni alama ya pili katika zile alama nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya kwanza tumesema, ukimwona ndugu yako akisikia adhana yeye anasumbuka, inampa tabu sana, inamnyima raha. Muda mwingine niliwahi kumuona mtu mmoja sehemu moja nani huko wanaita nani Kahama. Pale Kahama kuna mji mmoja uko mbele, yaani kutoka pale Kahama mjini kuna mji mmoja mbele kule unachimbwa sana madini unaitwa Mwakitorio. Kwa watu wa Kahama nafikiri unajua huo mji. Yaani kutoka pale Kahama mjini sasa unaingia ndani kuna mji unaitwa Mwakitorio. Ipo wilaya ya Shinyanga vijijini Mwakitorio. Basi hatari sana ise. Nikuta mtu mmoja kule Mwakitorio tayari kwa mwezi wa Ramadhani. Yaani anaweza akakaa yuko katika mazingira tu ya msikiti, lakini akisikia tu adhana basi lazima akurupuke na kukimbia. Tulimkuta mtu huyo Shinyanga shekhe, huko Kahama huko yuko nako pia huko. Yaani kila mpaka wenyewe sema huyu bwana huyu akisikia adhana basi lazima akimbie, kama huyo sio bure, huyo atakuwa amerogwa shekhe. Na kweli tukamfanyia ruqya bwana akamepona shekhe. Kwa hiyo haya tunazungumza sio mambo kutengeneza, ni ya kweli, hapo watu wanafanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni alama ya ngapi? Hiyo ni alama ya pili katika zile alama za mtu alifanyiwa sihiri. Na huenda pengine hizi nne zote zisiwepo sehemu moja. Yaani huenda pengine hizi nne zisiwepo sehemu moja, pengine ikawa nazo mtu mbili au akawa nazo moja. Basi hata kama itakuwa iko moja kwake yeye, basi huyu atakuwa amefanyiwa sihiri. Alama ya tatu, al-ikhtilati au ikhtilati bin nas, kwamba mtu aliyefanyiwa sihiri alama yake ya tatu, huwa hapendi kuchanganyika na watu, huwa hapendi kuchanganyika na watu. Ndugu yangu, ukimwona jamaa yako wewe huwa mara nyingi ukaa sana peke yake, yani ukipenda kujitenga peke yake, basi mtu huyo shekhe, haraka sana muaini na mumshughulikie, kwa sababu hiyo ni miongoni katika alama za mtu ambaye kafanyiwa sihiri. Kwa hiyo ukimwona mtu mara nyingi anapenda sana kujitenga ukaa peke yake, hizi ni alama miongoni katika zile alama za mtu ambaye kafanyiwa sihiri. Na leo tunao katika jamii yetu, kuna watu tunaishi nao, utakuta mwanadada yeye kutwa anashinda ndani, huwa hapendi kukaa na wenzie pale nje, labda wakapiga story wakazungumza, hata muda fulani katoka nje barazani amekaa, labda akimwona tu mwenzi wa kwanza kaja, mara kaja mtu wa pili, basi haraka unyanyuka na kuingia ndani. Huwa hapendi mikusanyiko ya watu na huwa hapendi kukaa na watu. Na watu kama hawa hata kwenye zile sherehe sherehe, mfano kwenye harusi hivi nini, huwa hapendi kwenda. Akiona watu anajisikia karaha kabisa, huwa hapendi shida, wanakaa tu ndani. Muda mwingine hata mtoto tu akilia tu, mtoto akilia, basi yeye anajisikia tabu kweli kweli. Sasa ukimwona mtu na ishara na alama kama hizi, kama ni jamaa yako, basi haraka sana muwai kwamba hizi ni alama miongoni mwa alama za mtu ambaye amefanyiwa sihiri. Ndio tukasema kwamba mambo haya manne hayafanyi isipokuwa mtu ambaye aliyerogwa. Kwa hiyo ukimwona jamaa yako, alama ya kwanza, akisikia adhana yeye husumbuka sana, hujisikia shida, muda mwingine hutoa misonyo. Lakini alama pili, ukimwona ndugu yako mambo usafi usafi imempiga chenga, ni mwanzoni alikuwa haiko hivyo. Yaani hapo tuelewane kitu kimoja. Kuna mtu mwingine yani yeye mwanzoni hakuwa na sifa za uchafu uchafu, kaja kupata baadaye tu. Mkimwona na alama hiyo, jua huyo amefanyiwa sihiri. Lakini yule ambaye tangia utoto wake ni mtu mchafu mchafu, huyo anasumbuke na hiyo ni tabia zake na hizo ni hulka zake. Hapa tunamzungumzia yule ambaye hana tabia za uchafu, alikuwa msafi, alikuwa nadhifu, lakini ghafla akachenji, mkamwona anakuwa katika hali kama hiyo, basi hiyo ni alama ya mtu ambaye huyo amefanyiwa sihiri biidhnillahi taala. Hiyo ni alama ngapi? Hiyo ni alama ya tatu. Ya pili katika zile ambazo kama ya tatu nimesema ile ambayo mtu hapendi kuchanganyika na watu, yaani yeye huwa anapenda kujitenga kukaa peke yake, lakini hapendi ile mikusanyiko ya watu. Ukimgundua mtu na alama kama hizo, basi huyo ni mtu miongoni katika watu ambao wamefanyiwa sihiri. Niliwahi kumkuta mtu mmoja katika maeneo ya Muheza pale Tanga, alikuwa ni mwanamama yule, kwamba yeye ni kila akichukua kioo hivi ajiangalia, labda katoka kuoga, akikiangalia tu hivi shekhe, basi matatizo unapiga kwa sababu kelele, kelele kabisa mpaka kichwa kinamuuma. Yani kama katika mazingira mengine uko safi, tatizo yeye ni kioo tu, yani akijiangalia tu kwenye kioo basi upiga makelele na kichwa kinamuuma. Lakini kwa uwezo wake Allah, alhamdulillah, tukamfanyia kisomo akabaki kuwa salama na akabaki kuwa safi kabisa. Kwa hiyo haya mambo tunazungumza haya yapo, sio mambo ya kutengeneza, ni yapo, na kweli watu wanateseka na watu wanaumia katika mazingira na hali kama hizo ambazo tutazozieleza biidhnillahi taala. Hiyo ndugu yangu ni alama ya tatu katika zile alama nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Maana nikaomba uangalie darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alama ya nne ni raghbatun fi simai alquran. Alama ya nne ndugu yangu Muislamu, na alama ya mwisho kabisa kwa siku ya leo ni mtu kutokuwa na hamu ya kuisikiliza Qur'ani. Yani huwa hapendi tu, yani ile hamu haiba kuisikiliza Qur'ani anakuwa hana kabisa. Ukimwona mtu na mazingira kama hayo, anakosa hamu ya kuisikiliza Qur'ani, yani hata kama inasomwa yeye, basi muda mwingine unyanyuka na kuondoka, jua huyo amefanyiwa uchawi shekhe, huyo amefanyiwa uchawi. Muda mwingine hata ndani labda ameweka kwenye radio station, labda bahati mbaya au bahati nzuri amefungulia sauti ya Qur'ani, nasoma Qur'ani, akisikiliza basi muda ule katoa station ile. Au kwenye TV kaingia nyumba watu wameweka pengine Africa TV, ameweka si kitu gani, basi kaangalia basi unapata tabu. Ukimwona mazingira kama haya, na mchunguze jamaa yako, ndugu yako, ukimkuta na mazingira kama hayo, basi haraka sana muwaini, mfanyeni kisomo inshallah, ili Mwenyezi Mungu ajalie hali yake ikae sawa sawa, vinginevyo mtakuja kumpoteza ndugu yenu bila kutegemea. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote kama anakosa hamu, anakosa ile haiba pupa ya kusikiza Qur'an na kuhana hamu ile ya kusikiza Qur'an na kuhana, basi mtu huyo haraka muwaini, shekhe wangu, haraka sana muwaini, afanye visomo, afanye ruqya, ili mradi hiyo hali iweze kumuondoka biidhnillahi taala. Tunazungumza haya ili kila mmoja inshallah aweze kuyafahamu na aweze kujiokoa na kujinusuru katika hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza hapo muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumeeleza alama ya kwanza ambayo ni mtu kutoweza kusikiza adhana, alama ya kwanza. Alama ya pili ni mtu kujiweka katika mazingira ya uchafu. Mwanzoni hakuwahi, lakini ghafla baadaye akawahi katika hali kama hiyo. Lakini alama ya tatu ni mtu kutokupenda kuchanganyika na watu, akiona watu mtu anaondoka anakimbia. Lakini alama nne, mtu kukosa hamu ya kuisikiliza Qur'ani pindi inaposomwa, yeye hamu ile inakuwa hana wala hapendi kabisa kuisikiliza ile Qur'ani pindi inaposomwa. Hizi ni alama nne ambazo ukiona nazo hizi, basi mtu huyo amefanyiwa sihiri biidhnillahi taala. Kwa leo niombe tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua, na niwaombe wale ndugu zetu ambao wanapita katika chaneli yetu lakini bado hawaja subscribe, mimi niwaombe wa subscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba watakuwa wanazipata hizi darasa kwa wakati kila pale tunapokuwa tunazirusha, basi darasa hizi watakuwa wanazipata kwa wakati biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ukipita, basi usiache kulike darasa zetu na kushare video zetu kwa watu wengine, ili ujumbe huu uweze kufika mbali kabisa na kuwapata watu wale ambao kwamba labda ujumbe huu haujaweza kuwafika, lakini wewe ikawa ni sababu ya kuwafikishia, basi itakuwa umefanya jambo jema, jambo zuri kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kusema hivyo basi, inshallah mimi kwa leo nitaishia hapa. Tukutane katika darasa lijalo na katika kipindi kijacho cha adhkari na dua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.